Amemnyonga kama hivi nikupigie goti sasa niwe nimekunyonga sasa na huku nakuzibua.
Na wale majirani wanaokaa pale wana roho mbaya. Kama matukio mtoto anafanyiwa kila siku, kwa nini wasimwambie yule mwanaume?
Mwisho yule msichana kafa.
Ni tukio la kikatili la mauaji ya binti mdogo anaekadiriwa kuwa na umri wa miaka 13 mpaka 14, Shadya Ibrahim, aliyekuwa akisoma darasa la saba katika shule ya msingi ya Elerai jijini Arusha. Inadaiwa kifo chake kimesababishwa na kipigo kikali kutoka kwa baba yake mzazi Bwana Ibrahim Omari usiku wa Januari 27 mwaka 2023 kutokana na mtoto huyo kuchelewa kurudi nyumbani baada ya kuagizwa sokoni kununua mboga za majani. Tukio hili la kikatili limetokea katika kata ya Sakina, mtaa wa Majengo Hei jijini Arusha, kama ambavyo mashuhuda wanavyoelezea.
Nilijana majira ya saa 1 jioni. Natoka kwenye pirika pirika zangu naingia nyumbani, nikaweka mizigo yangu, nimemaliza kuweka mizigo yangu nikawa nataka kuwasha jiko. Nikasikia mtoto analia, anaita naomba msaada. Nikasema mtoto anaomba msaada, ngoja nimwangalie ni nani? Kwa sababu ni jirani, nikatoka nikaenda kule kwa jirani kwa dirishani nikachungulia. Ndio namkuta yule jamaa amemnyongea mtoto anampiga. Nikamwambia wewe kaka, hebu mwache mtoto, ameshakuomba msamaha vya kutosha. Mwache mtoto. Haya, akawa nisikilize, ndio nikazunguka kwangu sasa nikaanza kufanya nini? Kumpiga na mawe. Nilipompiga na mawe, akamburuza yule mtoto akamkimbiza chumbani. Yeye na mke wake wakawa wamesimama chumbani. Nikamwambia nyinyi bado nawafuatilia. Kuna haki za watoto. Fungua nani mlango, toka, mwachie mtoto kwanza. Mtoto sio mke wako, unamnyongaje mtoto kama mke wako hapo chini? Mpige mke wako. Sasa kidogo akatokea shemeji yangu mmoja. Huyu shemeji alipokuja nikamwambia, angalia huyu anamnyongea mtoto chini, mfuate huku ita sungusungu. Yule shemeji yangu akaniambia ngoja sana. Mtoto wangu akaniambia rudi ndani, acha nani huyu baba ameshaenda kule ataenda kumwamua mtoto. Mimi nikarudi ndani. Sasa nilivyorudi ndani sikufuatilia tena. Kumbe pale mtoto ndo alikuwa anavutia pumzi za mwisho, ndo alikuwa na ile pipe wrench anampiga nayo. Amemnyonga kama hivi nikupigie goti sasa niwe nimekunyonga sasa na huku nakuzibua. Wakati mtoto anapigwa alikuwa anaomba msaada. Mama njoo nisaidie, mama akuja. Mama akawa amesimama pembeni. Mimi ndo nikatokea sasa, nikampigia dirisha. Ndio hiyo pipe wrench hiyo, sijui ni nyundo hiyo sijui. Ndio hiyo alikuwa anamdunda naye. Hiyo kitu ambayo ukionyeshwa maskari walikuta pale ndo anajidenti nilimchapa na hii fimbo. Ni kama stick vile. Haiwezi kumuua mtoto, ile pipe wrench ndio iliyomuua mtoto. Sasa alipokuja kuniona mimi tena anashtuka, nikamwambia nilishakwambia usimuue, usimpige mtoto utamuua. Ananiambia dada hapana, huyu mtoto atakuwa alikula sumu. Nikamwambia wewe, hamna cha sumu, yani askari wakija hapa na kusemea ulimpiga na pipe wrench. Ndio hapo sasa mke wake anasema mimi usije ukaniingiza kwenye maneno. Nikamwambia nitakuingiza kwa sababu wewe umesimama mtoto wa mwenzio anapigwa, au kwa vile sio uliomzaa. Mwisho yule msichana kafa. Yaani mtoto alikuwa ameenda shuleni. Mtoto alivyotoka shuleni, mimi ninavyosikia mtoto wangu mdogo anavyonihadisia, akaniambia mama sio amempiga mara moja. Alishampiga mara ya kwanza. Akaamuliwa nasikia na watu. Mtoto anavyonihadisia. Ikaisha. Ilivyoisha hiyo, ile jioni akamrudia, akamwambia kwa nini mama, kwani mamake ndo alipiga simu? Muuaji ni mwanamke. Alimpigia bwana simu akamwambia nimemtuma, anaitwa nani yule mtoto? Nimemtuma Shadya mboga, lakini amenicheleweshea sana mboga, tumechelewa kula. Baba alivyotoka huko kwenye kibarua chake kaja na hasira, ndo akamvamia mtoto, akaanza sasa kumpiga mtoto. Lakini alioleta yote ni mwanamke. Kwa hiyo kama alimuita mtoto akamkanya, kwa nini kutuma ukimbie mara moja? Lakini mtoto kajitetea. Mtoto alivyojitetea amesemaje? Yule mama nimekuta anakatakata mboga ya mtu mwingine, akaniambia subiri nikuje nikukatie na ya kwako. Kwa hiyo kilicholeta chambo kikubwa kilicholeta ni nini? Mboga.
Mpaka sasa jeshi la polisi mkoani Arusha linamshikilia baba mzazi wa mtoto huyo na mama wa kambo kwa ajili ya kufuata taratibu za kisheria. Elvicent Wilson ni diwani wa kata ya Sakina, anaelezea vyema namna ya matukio hayo ya kikatili yanavyotokea katika kata yake.
Matukio ya kikatili hayakosekaniki katika kata, sio kata yangu, ni kata mbalimbali, na ninashukuru sana sasa hivi wananchi wamekuwa wakiaibua na kujitokeza na jamii kuona, ili basi tuweze kuchukua hatua mbalimbali. Matukio ni mengi, ukiachana na ile ambalo limetokea siku ya leo, kuna matukio mengi ambayo yanajitokeza mitaani, ikiwa ni pamoja na ulawiti wa watoto, watoto wadogo kunyanyaswa, kupigwa, kutendewa vitendo vya kikatili. Kwa kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yanatokea katika mitaa yetu hii. Mimi wito wangu ni mmoja tu kwamba kwanza kabisa kwa wazazi, unapompa mtoto adhabu, hebu jaribu kwanza, wakati unataka kumpa mtoto adhabu, hebu jaribu kwanza kuwa umetuliza hasira, na kabla kumpa adhabu, mara nyingi watoto ni waelewa, mueleweshe mtoto ili basi ajue anapokosea ni wapi, na anaporudia, unapomfinya mtoto Usimfinye katika mazingira ambayo ni ya tuseme unyanyasaji.
Mpaka kufikia kumpigia mtoto na kumsababishia mauti. Wamemkatiza, yani wamemkatiza ndoto zake za mbele. Kimeniuma, kimeniuma. Tuache roho mbaya, wanawake tuna roho mbaya. Tuache roho mbaya tena tunaziendekeza. Yule mwanamke kasababisha ndoa ya mwenzake imeharibika, ndipo akaenda kusababisha, yani lengo lake kubwa ni kumuondoa yule mtoto ili akae vizuri na yule mwanaume. Sasa watanyia ndoa. Nimemaliza. Ushauri wangu kwa serikali, yani wachukue, yani sijui sheria ifuate mkondo wake.
Tukio hili la kikatili limetokea jijini Arusha, mjini kabisa, si pembezoni mwa mji wala katika jamii za kifugaji, jamii zinazotajwa zaidi kutenda matukio haya. Swali ni je, ni lini na kwa namna gani matukio haya yatapungua kama si kuisha kabisa? Mimi ni Apollo Benjamin Kiti, hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital.